Dhambi, maandalizi ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Maandalizi ya maombi, ondoleo la dhambi, maandalizi ya maombi. Mwanadamu awaye yote mwenye akili timamu na anayetafuta mpenyo wa Mungu katika maisha, ili Mungu amwinue na abadilishe staili ya maisha yake, lazima awe na maandalizi ya maombi. Lazima awe amejipanga na kupata maandalizi ya maombi. Pasipokuwa na maandalizi ya maombi, huwezi kuona tokeo lile unalolihitaji katika maisha. Utaishia njiani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini utaishia njiani? Huna misingi ambayo unaipanda ndani yako ambayo itakuwezesha kila itwapo leo uwe na matamanio ya Mungu ndani yako, uwe na uwepo wa Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kulingana na ile taratibu za maombi na maandalizi ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina na utabarikiwa sana. Kwa hiyo kuna namna mtu wa Mungu unahitaji msaada wa Mungu. Jua kutembelea yaliyo ya Mungu, jua kuyafuata yaliyo ya Mungu, jua taratibu za Mungu katika maisha yako. Sema amina, ubarikiwe sana. Awali ya yote unatakiwa kuomba rehema kwa Mungu kwa kutubu na kuungama dhambi zote ulizofanya kwa kujua au kwa kutokujua. Unatubu kwa Mungu peke yake na wala sio kwa mwanadamu awaye yote. Bwana Yesu atusaidie sana. Hakikisha unatengeneza mahusiano yako na Mungu wako ili aweze kusikia maombi yako. Usipotengeneza mahusiano yako vizuri na Mungu, utachelewa kupata kile unachohitaji kukipata katika maisha yako. Lazima uwe na kiu ya kutengeneza mahusiano yako wewe na Mungu ili uweze kuvuka katika viwango vya kuomba kwako. Bwana Yesu asaidie sana. Bwana Yesu asaidie sana. Maandiko yameweka wazi kabisa, tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata tuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama utakataa hilo na kama utalibishia hilo, hautaona tokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoungama dhambi zako zote, Mungu anakuondolea udhalimu wote na Roho Mtakatifu anapata nafasi ya kuchukua sehemu yake ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu wa Mungu ni lazima ujue kumsogelea Mungu kwa uaminifu katika maisha yako. Jirani na rafiki na umpendaye hataweza kujua kiwango chako cha wewe kumsogelea Mungu isipokuwa wewe mwenyewe na Roho Mtakatifu na Mungu mwenyewe ambaye ni shahidi, ndio anaweza akaelewa kiwango chako ni cha namna gani kwa ajili ya kutafuta uso wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaomba unisomee waraka wa kwanza wa Yakobo sura ya kwanza na mstari wa 9. Tusome.
Nitasoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza na mstari wake wa 9 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tukiziungama dhambi zetu,
Maandiko yanaweka wazi kabisa, tukiziungama dhambi zetu,
yeye ni mwaminifu na wa haki,
tunapoungama dhambi, yeye ni mwaminifu na wa haki
hata atuondolee dhambi zetu
hata atuondolee dhambi zetu
na kutusafisha na udhalimu wote.
na kutusafisha na udhalimu wote.
Amen.
Kutusafisha na udhalimu wote. Leo hii watu wanaotafuta uso wa Mungu hivi au vitangulizi mbele vimewekwa nyuma, wanatanguliza mahitaji yao kwanza, wanachelewa kufika. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanachelewa kumwona Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanachelewa kuona upendo wa Mungu uliovuka viwango Kikubwa sana. Bwana Yesu atusaidie. Inatakiwa tutafute uso wa Mungu kwa utaratibu. Wewe ni mwanadamu uishi katika dunia hii, Mungu amekupa utaratibu wa kutafuta haki zako na kumsogelea kwa karibu. Kuungama dhambi ni utaratibu wa kumsogelea Mungu kwa utakatifu. Ukiona namna ya moyo wako haupo katika utaratibu huu, ujue kuna mahali shetani amekupofusha fikra. Bwana Yesu asifiwe. Kuungama kunaondoa dhambi zako zote. Hautakiwi kujitoa kafara ili dhambi zako zisamehewe. Yesu Kristo alikwisha kujitoa pale msalabani na kusema imekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Asiwe mtu yoyote wa kuzani wala kuwaza kwamba ni lazima aende msalabani tena, afunge siku za kutosha, ajitoe kafara ili apate rehema au kibali cha Mungu ili maombi yake yajibiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hutakiwi kulipa deni la dhambi zako, maana Kristo alishalilipa. Hutakiwi kulipa kiasi chochote cha fedha, kufunga, kulala porini ama kujitoa kwa namna yote ili kulipia dhambi zako, kama mfungwa anavyofungwa ndani ya gereza kwa miaka kadhaa wakanza, ili kulipia deni lako lote. Bwana Yesu asaidie sana. Mungu hahitaji hilo. Mungu halitaki hilo. Mungu hana haja na hilo. Yeye alisema alishatufanyia na kutengenezea mpango wake, na huo mpango wake lazima ufuate, na sisi tukiukubali na kuishi tutakuwa na maisha huru ndani ya Kristo. Sema amina, ubarikiwe sana. Lengo la Mungu limeweka wazi jambo hili la msamaha kama tulivyosoma katika kitabu hichi cha waraka wa kwanza wa Yohana sura hii ya kwanza na mstari wake ule wa 9. Sema amina na ubarikiwe. Sema e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu, ninaomba leo ukaniondolee kila hatia yoyote ambayo imenifanya niwe kinyume na mapenzi yako. Yesu nihurumie. Sema e Bwana Yesu, ninaomba ukaniondolee kila pigano lolote la shetani ambalo linanifunga nione neno lako ni la kawaida. E Yesu, ninaomba unisaidie. Amen. Nakubariki sana. Ukitii au ukikiri au ungamo la dhambi au ukiwa na ungamo la dhati, litatokana na mtu kutambua makosa au dhambi zake na kuziungama kutoka ndani ya moyo wake bila kulazimishwa wala kusukumwa na mtu yeyote wa kiroho au kifamilia au rafiki. Lazima kinywa cha mtu kiungame baada ya moyo wake kutubu. Bwana Yesu asaidie sana. Baada ya moyo wake kumsukuma, baada ya moyo wake kumshawishi tubu. Bwana Yesu asaidie sana. Pasipo moyo wako kukusukuma, pasipo moyo wako kukueleza, hata aje mtu wa aina yote akikusukuma fanya hichi, utafanya, na mwisho wa siku utarudi kwenye desturi ile ile, kwa kuwa sio moyo wako umeamua kufanya kile kitu, na mwisho wa siku unadumaa kiroho. Bwana Yesu asaidie sana. Huwezi kusogelea uso wa Mungu kwa sababu moyo wako haujaamua kuacha, moyo wako haujaamua kujitenga, ila ulisukumwa fanya hichi. Bwana Yesu asaidie sana. Ulisukumwa tubu hivi, uliongozwa tubu hivi, moyo wako sio ulifanya maamuzi, na mwisho wa kuongozwa, kwa sababu ulisukumwa, ile kiu ya dhambi bado inakuwa ndani yako, ule Ile msukumo wa dhambi bado unakuwa ndani yako, kwa sababu sio kwa mapenzi yako, ila ni kwa mapenzi ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe sana. Sasa wakiona unasukuma sana, acha dhambi au ungama dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Uelewe kabisa huo msukumo, kuna mara utaenda na utarudi tena, utarudi tena kwenye matope, kwa sababu sio maamuzi yako ya kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo na kinywa huwa vinashabihiana, lakini kama kimojawapo akitafanya kazi yake, kutubu itakuwa ngumu, na ikilazimishwa toba, basi itakuwa toba ya unafiki, maana haijatoka moyoni wala kinywani kwa dhamira safi, bali utasukumwa kwa namna ya kushawishiwa na maneno ya kushawishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa maneno ya kukushawishi ya Mungu ndani yako ambayo itakusukuma kuachana na mambo ambayo yatakusababisha uwe fungu la kukosa kila itwapo leo. Sema amina, ubarikiwe sana. Kwa hiyo moyo na kinywa vinafanya kazi kwa pamoja. Moyo wako unafanya maamuzi ya kweli na kinywa chako kinakiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama moyo wako hautafanya maamuzi ya kweli, kila itwapo leo utajikuta unaangukia katika fungu la kukosa, katika fungu la kuonewa, katika fungu la kuona ya kwamba huna amani katika maisha yako, kwa kuwa kinywa chako hakipo sawasawa na moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba leo ukaachilie neema ya kweli ndani ya moyo wangu niweze kupata badiliko la kweli. Yesu nisaidie. Bwana atakutapika, utaona yale ya Mungu. Umeamua kumtumikia Mungu, amua kuyafuata yale ya Mungu. Umeamua Mungu akukomboe katika dhamira ya kweli, basi fanya maamuzi ndani ya moyo wako kusogelea utiishi wa Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Unachokitoa katika kinywa chako kifanane na jinsi moyo wako ulivyokiandaa. Kuna vitu havitafanyika malengo ya kweli kwa sababu moyo wako ndani haujafanya maamuzi ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ana maamuzi ya mabadiliko kuanzia ndani ya moyo wake, na kinywa chake kikitaja mabadiliko atayapata, kwa sababu moyo wake ndio umetengeneza. Sema amina, ubarikiwe. Na hata maombi ya yule mtu yatakuwa yana shabaha ya kweli, sababu ndivyo moyo wake ulivyojenga. Anagoma kusema amina zao. Sema amina, ubarikiwe. Sema leo leo Yesu nisaidie. Sema leo leo Yesu nisaidie. Sema leo leo Yesu nitakase. Sema leo leo damu ya Yesu ikanitengeneze vyema. Amen. Sema e Bwana Yesu. Sema tena, e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie siku hii ya leo. Sema e Bwana Yesu, ninaomba uniwezeshe siku hii ya leo. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo uelewe kabisa, moyo na kinywa vinafanya kazi kwa pamoja. Moyo wa ndani na kinywa chako vinatakiwa vikubaliane. Mungu ni mwaminifu kwetu. Lazima uwe na dhamira ya kweli kabisa. Nisikilize uliyekaa kwenye kiti, usicheleweshe maisha yako kama huombi Mungu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wako hapo ulipo ndio utajua ni Mungu yupi unayemwomba kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina, ubarikiwe.
Maana huzuni iliyo kwa jinsi ya Mungu hufanya toba liletalo wokovu, lisilo na majuto, bali huzuni ya dunia hufanya mauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uelewe kuna huzuni ya rohoni na huzuni ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Huzuni iliyokuwa nayo ya kidunia inaleta mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina, ubarikiwe. Inaleta nini? Mauti. Ameweka wazi kabisa. Lakini kuna huzuni ambayo itaishi ndani yako, italeta wokovu. Nisomee kile kitabu cha Wakorinto, ile sura, Wakorinto wa pili sura ile ya 7 na mstari wake ule wa 10. Naomba unielewe wakati tutakapoingia kwenye maombi, Mungu aweze kukusaidia siku ya leo. Tusome pale.
Nitasoma kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 7 na mstari wake wa 10 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Maana huzuni iliyo kwa jinsi ya Mungu hufanya toba iletalo wokovu,
Huzuni iliyokuwa kwa jinsi ya Mungu inafanya toba inayoleta wokovu. Huzuni iliyokuwa kwa jinsi ya Mwenyezi Mungu inafanya toba inayoleta wokovu.
lisilo na majuto,
Lisilo na majuto,
bali huzuni ya dunia
bali huzuni ya dunia inaleta mauti.
hufanya mauti. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu jioji mahali ulipo, huzuni uliyokuwa nayo ni huzuni yapi? Bwana Yesu asifiwe. Ni huzuni. Huzuni inaweza kusababisha uzima au wokovu. Huzuni inaweza ikasababisha mauti ndani ya mtu. Kwa hiyo ni vyema ukawa na roho ya Mungu inayoambatana na uzima. Kuna huzuni inayosababisha uzima baada ya kuungama na kutubu dhambi. Kwa hiyo wokovu, furaha, amani na mabadiliko ya nje yanaanza kuonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yanaanza kutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina, ubarikiwe. Ukitaka huzuni yako igeuke iwe ya furaha katika maisha yako ya sasa na ya baadaye, mwamini Yesu Kristo na huzuni yako itaondoka mara moja. Sema amina, ubarikiwe. Msogelee Yesu Kristo na huzuni yako itaondoka mara moja. Mwambie ukweli Yesu Kristo na huzuni yako haitakaa kwenye maisha yako. Sema amina, ubarikiwe. Sema leo leo, sema leo leo, nakataa kila huzuni inayosababisha mauti kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema ee Bwana Yesu, nakataa kila huzuni inayosababisha mauti kwenye maisha yangu. Yesu nisaidie. Pe Yesu tena mikono yako migumu. Na ndiyo maana Yesu anasema moyo uliochangamka ni dawa. Kuomba kwako madhabahuni lazima kuwe na changamko la kiroho. Kumsogelea Mungu madhabahuni lazima kuwe na hatua za kiroho. Kuomba ya Mungu lazima uwe na msimamo wa kiroho. Tukiziungama, yeye ni mwaminifu kutusamehe dhambi zetu zote, na sio hilo tu, lakini anaahidi tena, tukiziungama atatutakasa na udhalimu wote unaotuzunguka. Hizi ni ahadi za Mungu za kweli kwenye maisha yetu. Kwa hiyo kuna mahali ukielewa namna ya kutembea na ungamo ni kukombolewa moja kwa moja, ni kubarikiwa moja kwa moja, ni kumwangusha shetani moja kwa moja, ni kumpinga shetani moja kwa moja. Sema amina, ubarikiwe.
Kuna watu wakisimama na Mungu vizuri katika kitendo cha ungamo, mipango yao itafunguka, njia zao zitafunguka, baraka zao zitasogea, amani yao itatawala, hawatashikiliwa chini na uovu. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo ukijua misingi ya ondoleo la dhambi, ni rahisi sana kuangusha ngome za shetani, ni rahisi sana kuzipiga roho za umaskini, ni rahisi sana kuharibu kazi za shetani kwenye maisha yako. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo unapoungama dhambi zako kwa moyo wako na kinywa chako kukiri, kuna ushindi lazima utaupata. Wanakoma kusema amina wale watu. Tena Yesu amina yenye nguvu kabisa. Kwa hiyo kitengo hichi cha ondoleo la dhambi ni cha muhimu sana katika maombi yako, ni cha muhimu sana katika kusogelea baraka zako, ni cha muhimu sana katika kujikagua kabla ya kuomba Mungu akupe chochote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jaribu kufuatilia maandiko ili aweze kuzuia mahali ambapo una udhaifu katika maisha. Ukijua kutembea na maneno ya Mungu yatakayoishi ndani yako, kila kabla ya kusali lazima ujikague moyo wako, una huzuni ipi? Ukiona una huzuni inayoleta mauti, anza kuomba utakaso mbele za Bwana, anza kujikagua mbele za Bwana mpaka ulipewe huzuni inayoleta wokovu ndani yako, utii na unyenyekevu ndani yako, kujishusha ndani yako, kujiona wewe si lolote mbele za Bwana. Anasema nitawashusha wanaojiinua na wanaojishusha nitawakuza. Mungu akusaidie kuelewa hicho kitu ndani yako. Aseme amina yenye baraka kabisa. Yesu, mikono yako yenye nguvu kabisa. Wewe ni mwombaji, ukishajitengenezea misingi huu, ukisogea mbele za Bwana ni rahisi sana kuona uso wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kila mahali vitu vyako vimekwama, lazima utafute kwanza ungamo na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna watu wanajisahau katika dunia hii. Wao kutafuta uso wa Mungu hawajipangi na Mungu, wanajipanga na matatizo yao. Bwana Yesu asifiwe. Hawataki kulitafakari neno la Mungu, kulifuatilia neno la Mungu, kujifunza neno la Mungu, waweze kutembea na namna Mungu anavyohitaji. Bwana Yesu asifiwe. Na mwisho wa siku wanachelewa kupata ile neema, wakijua Mungu ni Mungu wa kushuka. Ni kweli Mungu anashuka kwa wale waamini. Anasema mimi ni Mungu ninawajua walio wa kwangu. Sema amina, ubariki. Anawajua walio wa kwake. Ni neno ambalo ni la kuaminika na halipingiki. Usije ukajifariji ndani ya ibada yako kama hutaki kufanya mabadiliko ya kutafuta uso wa Mungu, ukasema Mungu atakuwa upande wako. Kuna wakati Mungu anakupa muda wa kufanya mabadiliko ili uweze kumsogelea kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaelewa vizuri, na kuna watu wakiwaangalia wenzao wanafanikiwa, wanasema mbona huyu anaenda hivi anafanikiwa, mbona na yeye mtenda dhambi anafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina, ubarikiwe. Tayari Mungu anasema anawajua walio wa kwake. Kwa hiyo wewe usiende kwa kuangalia yule, nenda kwa kama vile Yesu anavyotaka uende. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina, ubarikiwe. Kila mwanadamu awaye katika jua, kuna taratibu Mungu ameshaziweka za kukutana naye katika kumbariki, katika kumponya, katika kumwongoza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati natakiwa ujifunze neno la Mungu, uliishi neno la Mungu, ulitendee kazi neno la Mungu. Pasipo kujifunza neno la Mungu, pasipo kuliishi neno la Mungu, pasipo kulitendea kazi neno la Mungu, utaishi maisha ya kuigiza.
Kila mwanadamu Mungu amemuumbia staili yake ya kufanikiwa na njia zake za kutoka kimaisha. Bwana Yesu, naenda kinyume leo na kila roho ya huzuni inayoniletea anguko kila itwapo leo kwa jina la Yesu aliye hai. Ogopa sana mtu anayetafuta uso wa Mungu alafu kila siku anaangukia kwenye anguko lile lile la uzinzi, anaangukia kwenye anguko lile lile la kurudi nyuma kimaisha. Bwana Yesu asifiwe. Uelewe kabisa huyu mtu ana wakati mgumu katika safari yake ya kutafuta uso wa Mungu. Hana maamuzi ndani ya moyo. Kwa hiyo kuna wakati atadanganya watu, lakini jicho la Mungu linamuona. Mungu ndiye anayeangalia hatua zake, anaona kabisa anachokiri kwenye kinywa chake ni tofauti kabisa na moyo wake jinsi umedhamiria. Bwana Yesu asifiwe. Ni tofauti kabisa na moyo wake jinsi unavyotamka na kukiri kinywa chake ni vitu viwili tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Sema, e Bwana Yesu. Sema tena, e Bwana Yesu. Ninaomba e Bwana Yesu uniondolee huzuni inayoleta mauti kwenye maisha yangu ya kimwili na kiroho. Mungu akusaidie kubadilika. Sema, e Bwana Yesu, ninasema asante kwa kuwa ninaamini leo kuna milango ya shida na matatizo unaenda kuniondolea kwa damu yako Yesu. Amen. Jamani, Mungu ajenge misingi mipya ya maisha yako. Unapotafuta uso wa Mungu kubadilisha hatima yako ya mwili, tamani Mungu atengeneze misingi mipya ndani ya maisha yako ya kiroho. Amini ya kwamba Mungu amekusaidia. Amini ya kwamba Mungu ameyasahau. Amini ya kwamba Mungu hatayakumbuka. Sema amina ubarikiwe. Sema amina ubarikiwe. Anasema mimi Mwenyezi Mungu ninakufutia na kukuondolea makosa yako kwa ajili yangu mimi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwa ajili ya watu wengine, kwa ajili yako wewe. Wakati wa anguko lako Mungu hataangalia watu wengine, ataangalia namna anguko ulivyolikubali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wengi wanakubali maanguko yao kwa kuendelea kuishi katika matendo ambayo hayashabiani na uwepo wa Mungu katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Emsema leo ninaamini, na leo ninapokea, na leo ninafunguliwa, na leo ninatolewa katika hatima ya shetani kwenye maisha yangu. Yesu nisaidie. Tetena Yesu mikono yako kwa Yesu. Ongeza tena mikono yako kwa Yesu. Kwa hiyo lazima uwe na imani unapoingia magotini. Lazima ujitengenezee misingi ya kuamini hichi ninachoeleza Yesu, maisha yangu yanaenda kubadilika. Hili ungamo ninalolisema kupitia moyo wangu, kuanzia leo mimi niko na amani na Bwana Yesu Kristo aliye hai. Hicho lazima ukiaminishe, lazima uwe na imani. Amini ya kwamba unapoomba toba na msamaha kwa dhamira ya moyo wako ya kweli ikaungana na kinywa chako kukiri, ukimaanisha mimi kuna jambo umepokea. Amini umekaribisha malaika wa nuru ndani yako kwa wakati huu. Lazima uwe na imani. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee kwenye kitabu cha Waebrania sura ile ya 11 mstari wa 6.
Sura ya 11 na ule mstari wake wa 6, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza,
Haiwezekani kumpendeza.
Maana mtu amwendeaye Mungu lazima amini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Anawapa thawabu wale wanaomtafuta.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mwamini Mungu anajibu yale yote unayomwomba. Usitie shaka katika maombi yako, mwamini Yesu anajibu. Usitie shaka katika ungamo lako, mwamini Yesu amekusamehe. Amini kabisa. Kuna mtu ndani ya moyo wake anaweza akafanya maamuzi ya kwamba kuanzia leo mimi na Yesu hatutaachana. Bwana Yesu asifiwe. Akaanza kuchukua hatua za mabadiliko yeye mwenyewe akiwa na Mungu ndani yake. Sema amina, ubarikiwe. Sema ee Bwana Yesu, takasa moyo wangu leo kwa damu yako Yesu. Ila na aombe kwa imani pasipo shaka yote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la baharini lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asizani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Nisome ile Yakobo 1 mstari wa 6 na wa 7. Tusome.
Soma waraka wa Yakobo sura ya kwanza mstari wa 6 na wa 7 kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Mstari wa 7 na wa mwisho. Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Amen.
Mungu akubariki sana. Safisha na kunihurumia. Asante Yesu kwa neno takatifu. Ninaomba uniondolee kila jaribio lolote linalosababisha ninakosa amani na wewe. Yesu nisaidie. Amen. Pe tena Yesu mikono yako yenye nguvu.